Mnaisikia hiyo sauti? Kondo Kondo Bwambwalu kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija anakuja. Mjiandae kuwekewa posa. Wacha Kondo, shikamo. Ni siku nyingi sana zimepita hatujaonana mjomba Nchumali. Nadhani hiyo ndo sababu ilofanya watume hawa madogo kuja kunchokonola. Umeumisi ukulani na wangu eh? Umelimisi posa, si ndio? Nangankanye. Unaweza ukaniruhusu dakika mbili tatu mzee Zumbe niende nikapunguze uzito, maana nimeshikwa na haja. Ukeng'etela. Ukeng'etela u. Maana leo hapa patakuwa padogo. Naomba unipe dakika mbili tu nikapunguze nya. Hapana, siwezi kuruhusu uondoke hapa. Wataka kunitoroka? Hapa hatoki mtu, nakwambia mjomba Nchumali. Kama ni nya waenda kunyangazija, utakwenda kunya katikati ya kisiwa cha Ngazija. Hapa hatoki mtu. Utanielekeza vizuri leo. Kwa nini watuma vijana kuja kuchukua ndevu zangu tatu za nini? Bwana Zumbe baba yangu, ni kweli hawa vijana mimi niliwaagiza ndevu tatu, lakini sio zako. Gani nyie, acheni ufala. Niliwaambia waniletee ndevu tatu, nikawaambia kweni makini huko mtaani, msichukue ndevu za mzee Zumbe. Oya Kitundu anataka kutuuzia msala huyu. Ah, wapi, labda tushindwe kujitetea tu, lakini mbona hata vipara vyetu vinaonyesha kabisa dhahiri kwamba tumetumwa na mjomba Nchumali kwenda kuchukua ndevu tatu kwa mzee Zumbe. Kwa hiyo mjomba Nchumali wataka kuniambia kwamba hawa madogo huku watuma kuja kuchukua ndevu tatu kutoka kwangu, lakini wenyewe tu na huruka zao hawakuona mtu mwingine wa kumchukulia ndevu, waniona mie tu. Na mchanga huu tena unibane mimi, au sijawatuma kwako.
Katutuma
Msikunigutila ngala zenu nywe. Sijawatuma kwa mzee Zumbe nyie. Mimi namjua vizuri huyu bwana, tunajuana toka enzi na enzi way back. Mimi namjua huyu ukatili wake, siwezi kuwatuma kwake.
We mganga unazingua bwana.
Tena anazingua vibaya mno huyu mganga, kwa sababu sisi huyu mzee tulikuwa tumjui kabisa, hata anapoishi tulikuwa tupajui. Wewe ndio umetuelekeza, umesema nendeni sehemu fulani, mtamkuta mzee fulani, mwambieni mnataka ndevu tatu kibabe ili muniletee hapa. Leo sasa anatukataa, anasema sio huyu mzee. Sasa mzee Zumbe yupi?
Ni yupi?
Si huyu. Au wewe mzee unaitwa nani? Mie naitwa mzee Zumbe Bwambwalu kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija.
Ndio huyu mzee Zumbe.
Alitutuma kwako. Mimi sijawatuma kwako bwana. Hawa mimi kwanza siwajui. Hawa kina nani? Who is this guy? Sijawatuma kwako mjomba. Mimi nakumbuka vizuri kwamba ulishawahi kunifanyaga ukatili. Ukasema kwamba unataka kuniwekea posa unipeleke katikati ya kisiwa cha Ngazija. Leo tena nirudie makosa yale yale ya mwanzo. Hapana, sijawatuma hao mabwana. Wamechanganya matilio. Who is this guy? Nyie ni akina nani? Sisi ndo wale wale, sisi ndo wale wale vijana waliotutuma tukachukue ndevu tatu kwa mzee Zumbe. Mmechanganyikiwa nyinyi. Huyu Zumbe mimi ni ndugu yangu toka ntoke, mwanamame mdodo mwanamame mkulu. Siwezi kuwatuma mkachukue ndevu kwake.
Sasa mzee Zumbe yupi?
Ehe, sasa we mganga ndo tuambie, kama si huyu ulitutuma kwa Zumbe yupi? Mimi niliwatuma kwa Zumbe yupi? Kama si Zumbe huyu, Zumbe gani mwingine wa ajabu? Eti mzee Zumbe, nisaidie hilo swali. Kama sijawatuma kwako, niliwatuma kwa Zumbe yupi? Usinicheleweshe muda hapa mjomba Nchumali, na kuuliza mara ya mwisho, ndevu zangu mie ulikuwa unataka kuzifanyia nini? Mimi sijawatuma ndevu zako bwana. Niliwatuma ndevu za sungura. Ko mzee Zumbe leo kwa hiyo amekuwa sungura. Bwana, nyie niliwatuma ndevu za sungura. Muongo huyo. Kwanza kwa nini unapata tabu mzee Zumbe? Usipate tabu. Oh baba, tizama vipara vyetu vinajieleza vyenyewe kwamba huyo bwana mjomba Nchumali katutuma tuje tuchukue ndevu tatu kutoka kwako. We bwana, nakutilia posa. Leo mguu wangu mguu wako hadi Ngazija.
Nimekwambia usinisogelee we demu. Unataka niliamshe? Nani kamfata mwenzake? Umenifata ofisini kwangu Bikachala, umekuja kuniletea fujo na kupima oili. Huna uwezo huo afande Mwantumu. Kwanza ili gereza sio la bibi yako kusema kwamba mimi siruhusi kuingia hapa ofisini. Hapa naingia 24 hours na huna kitu cha kunifanya. Sasa ni kitu gani labda unakitaka kutoka kwangu Bi Kachala? Kwa sababu kama ni ndoa umefanikisha kuivunja. Nimeachana na mme wangu, sasa hivi niko single, mwanaume naye yuko huru. Mfate Sam, mwanaume nimekuachia Bi Kachala. Sasa kwa nini unanifatafata? Unataka nikufanye kitu kibaya? Bado sijaridhika. Uliniachia maumivu mazito sana Mwantumu.
Na mimi nataka uumie katika hali ile ile, uumie kiasi kwamba yale maumivu niliyoyapata mimi uyapate mara tano yake. Bikachala, mimi nikuonye tu kama mfanyakazi mwenzangu, naomba usiendelee kunifuatilia fuatilia, achana na mimi kabisa. I'm so stressed. Nina stress nyingi sana ambazo zinaweza zikapelekea mimi nikufanyie tukio la ajabu. Naomba unipishe. Mate, usinitishe we mtoto mdogo. Kama mwanamke kweli niguse nikunyonye jicho mimi. Ui! Ondoka au nikuongeze? Naondoka. Haya, toka, shenzi mkubwa wewe. Na ukirudi tena sio kofi na kugonga na mpini wa shoka, ufie mbali, shenzi time wewe. Unataka kuniharibia mudi mimi sasa hivi? Umenivunjia ndoa yangu, nimetulia. Alafu bado unanifatafata tu.
Yameisha sasa, naondoka.
Toka. Ah, yani sijui majitu mengine yakoje tu. Yani wewe unajua kabisa umemkera mtu, umemvunjia ndoa yake, ameachana na mume wake, anampenda sana, alafu bado unamfatafata. Yani mara nyingine akija hapa huyu bibi, wallahi mimi ni bora nikaozee jela. Mkuu, samahani, nimekaa sana hapa eh.
Yes.
Nashukuru sana. Na Bi Kachala naye nahisi atakuwa kasharudi. Naomba nitoke.
Oho, mbona una haraka sana binti? Ungetulia tulia kidogo, pumzika tu, usiwe na haraka. Kwani umeolewa?
Niolewe ili niringe? Sijaolewa. Tena ni mwaka wa 3 toka nimeachana na boyfriend wangu, niko single.
Sasa ni kitu gani unakimbilia nyumbani binti?
Mimi naona uko busy sana mkuu. Nilikuwa naomba tu nikuache uendelee na kazi.
Kazi yenyewe tayari nishaimaliza. Kulikuwa na video tu hapa na ziarrange vizuri video za kazi. Kwa hiyo tunaweza kuwa na muda mzuri sasa. Au unasemaje binti? Wewe si uko single bwana?
Kuwa straight basi we baba jamani, muda unaenda. Mimi mwenzako hiyo sauti yako inanichanganya ujue. Unanivuruga mimi nashindwa kukaa hapa, nitashindwa kuvumilia. Kama huna cha kuongea mimi niondoke bana.
Cool down basi baby girl, usiwe na haraka, umesikia? Mimi najua tu muda wote nilikuwa na kuangalia usoni, unaonekana kitambo sana hujapata vitu vyetu vile. Kwa hiyo okay, tunaweza kufanya au vipi?
Hayo ndo maneno nilikuwa nayasubiri kutoka kwako, lakini muda wote nimekaa hapa nimejikalisha. We baba mkavu kiasi gani jamani? Au sijakuvutia? Sema ukweli.
No, umenivutia mrembo. You are so beautiful.
Unaonekana muongo muongo we baba.
Sure, tena nakwambia, nimetokea kukupenda sana binti. Umenivutia. Jiandae basi Saula.
Kwani ilikuwaje? Maana mimi nilikuta ugomvi tu nikakudhibiti, lakini kusema ukweli nilikuwa sijui ni kitu gani kinaendelea. Halafu kibaya zaidi namkuta yule bwana yuko na lichupi tu jeupe. Ni kitu gani kilikuwa kinaendelea pale?
Nyie si mnatetea maovu bwana? Shega. Mimi najua leo kwangu kesho kwenu. Yule bwana ana tabia za hovyo kweli kweli. Alafu kila siku mnazidi tu kumsekiwa. Mbona mnamsekiwa muovu yule?
Hiyo ndo kazi yetu ambayo imetuleta hapa. Usiseme tunatetea maovu. Yule ni mkuu wetu wa magereza. Amri yoyote atakayoitoa lazima tuifanye. Sasa maovu gani hayo niambie?
Yule bwana ana tabia mbaya sana. Kama uliwahi kufika pale, basi nahisi utakuwa umepishana na mke wangu. Yule bwana mke wangu alikuja kuniona mimi, mme wake hapa gerezani, kuniletea kidogo mahitaji madogo madogo, lakini sasa mke wangu hata kuniona hajaniona. Alivyokuja akaingia ofisini kwa Batazari. Batazari akataka kumla kiboga. Yaani sio kwamba akataka, amemla kiboga mke wangu yule.
Astaghfirullahi lazim. Kumbe ndio maana namkuta na lichupi tu peke yake.
Ndio maana nimekwambia leo kwangu kesho kwako. Yule bwana anawatafuna vibaya mno, na kibaya zaidi ana kamera yule bwana, ana rekodi. Ndio maana muda ule ulikuwa unasikia namwambia, we Batazari, naitaka hiyo kamera, ana kamera. Yaani hivi ninavyokuambia mimi kinaniuma mimi moyoni, mke wangu atakuwa yupo kwenye video za Batazari. Wallahi tena kuzimu. Woi. Woi. Woi.
Ko, kumbe wewe ulikuja na hausemi jamani. Nimekuita we hapa hadi sauti yangu inakaribia kukatika. Ghafla ndo akatokea mkuu wenu wa magereza, akanambia, we dada, huyo mwenzako naye muita hayupo kwa sasa hivi, njoo umsubiri huko ofisini kwangu. Kwa hiyo unataka kunambia Dr. Martha hapo unatoka ofisini kwa mkuu wa magereza? Sio kutoka tu shoga yangu, na mbongo nimeilamba.